Nchini Tanzania, kamati ya maadili ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM leo imewaita na kuwahoji wabunge watatu wa chama hicho akiwemo Askofu Josephat Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe, Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga na Humphrey Polepole, mbunge wa kuteuliwa wa chama hicho. Akiwa Dodoma, Tanzania, mwenzetu Deo Kaji Makomba anayo maelezo zaidi kuhusiana na ripoti hiyo.
Kuhojiwa kwa wabunge Josephat Gwajima na Jerry Silaa kunafuatia agizo la bunge la Tanzania kuwapa adhabu ya kuwasimamisha wabunge hao kuhudhuria mikutano miwili ya bunge na kuiagiza kamati ya maadili ya wabunge wa CCM kuwahoji baada ya kukutwa na hatia ya kusema uongo na kushusha hadhi ya bunge. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari katika ofisi za makao makuu ya CCM jijini Dodoma mara baada ya kumalizika kwa mahojiano na wabunge hao, mwenyekiti wa kamati ya maadili ya wabunge wa CCM Hassan Mtenga amesema kuwa kamati yake imewahoji wabunge hao kufuatia agizo la bunge na kuongeza kuwa
Kwa hiyo kwa muda wote tumewasikiliza kama kamati ya maadili na tumewasikia, na jukumu letu sisi kama kamati ya maadili ya Bunge ya Chama cha Mapinduzi, yale ambayo tumeyapata kwao tunapeleka kwenye kamati ya uongozi ya Bunge, ambaye mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa Bunge ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Aidha, mwenyekiti huyu wa kamati ya maadili ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM ameweka hadharani sababu ya mbunge wa kuteuliwa wa chama hicho Humphrey Polepole kuwa amefikishwa katika kamati hiyo hasa kutokana na kauli zake mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa katika mitandao ya kijamii na hivyo kuzua taharuki miongoni mwa jamii.
Makosa ambayo yameitwa nayo Humphrey Polepole ni yale ambayo kama yanamuhusu Mheshimiwa Josephat Gwajima, kwa sababu naona kwenye mitandao yako mambo ana tweet kwenye mitandao. Sio makosa in such kama yanavyoonekana ni makubwa, lakini kurudishana kwenye mstari, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake. Kama kuna jambo ambalo unaona si salama sana, basi inawezekana ukarudi kwenye vikao mkaanza kulijadili.
Adhabu ya kutokuhudhuria mikutano miwili ya bunge kwa wabunge Josephat Gwajima na Jerry Silaa ilitolewa hivi karibuni, huku kamati ya kudumu ya haki, maadili na madaraka ya bunge ikikielekeza chama cha CCM kuwahoji wabunge hao kutokana na tuhuma zinazowakabili. Mbunge Askofu Josephat Gwajima alifikishwa mbele ya kamati hizo kufuatia kauli zake kuhusiana na chanjo dhidi ya COVID-19 ambazo amekuwa akizitoa katika kanisa lake la Ufufuo na Uzima kuwa hazifai, huku akiwahimiza waumini wa kanisa lake ulimwenguni kote ikiwemo Tanzania kutokuchanja hadi pale serikali itakapotoa ufafanuzi wa kutosha kuhusiana na usalama wa chanjo hiyo. Wakati mbunge wa Ukonga Jerry Silaa akikutwa na kosa la kusema uongo, ikiwemo kauli yake ya kuwa wabunge wa Tanzania hawalipi kodi, hivyo wanapaswa kulipa kodi kama wafanyavyo wananchi wengine. Deo Kaji Makomba, DW,